Mama, kwa kweli mama, ninaishiwa nguvu.
Nimechoka. Nimechoka.
Mama, ninaishiwa nguvu.
Nimechoka. Latifa hawezi kunyoshea kidole.
Sasa ndugu,
Latifa hawezi kunipandishia sauti mimi. Mimi mke mwenzie. Kwa nini ananifanyia hivyo? Nimemchoka. Sasa watoke kwenye nyumba yangu, waniachie mji wangu. Yes, kapendwa na mwanamme.
Yes.
Sawa, waende. Siwezi kuingilia mapenzi yao. Ila atoke kwenye nyumba yangu. Nimeumwa asikanyage, nimekufa asinizike.
Yes.
Na wala mimi pia simziki. Na wala mimi kama hivyo alivyoumwa sijaenda na sita, na nilikataa haya haya na sita kanyaga tena. Mimi na biashara tumemalizana.
Ndugu mpenzi mfuatiliaji,
Mtoto akizaliwa mjukuu wa kwake yeye na mamake mzazi na mwanamume wake. Mimi anihusu.
nadhani unaona mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu.
Nimechoka, nimechoka. Kwa nini ananidharau kiasi hicho? Anifaka tambala la deki. Maana yake nini? Nimechoka.
Sasa ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, nadhani tunazidi kusikia maneno ya huzuni kabisa haya, ambapo mama anamkataa kabisa mkwewe na amesema hataki kumuona kabisa, hata akifa asimsogelee.
Kila kukicha jipya, kila kukicha jipya. Maisha gani ya Kiswahili tunaishi? Tena mkamwambie mama mkwe wako hataki hata kukuona. Hama kwenye nyumba yako, using'ang'anie una kwenu. Maki kozi kwanza kimenishika.
Mama, unajua ni kweli umemchoka, lakini mama, huoni kama unachokifanya sio?
Nimemchoka kwa kweli, aondoke.
Kwa sababu huyu Latifa yuko na ujauzito wa mwanao, ana kiumbe pale, mjukuu wako,
Nimesema hivi, atoke, asija kazalia mle ndani pia mwenye nyumba mchawi. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Atoke. Hiyo mimba yake ende mbele safari, mimi hata inihusu.
mjukuu sasa aliyoko tumboni tunamfanyaje?
Mie sio bibi yake. Akamtafutia bibi yake alomzalia mama yake. Na Alex akimwona yule mtoto mie wa kwangu basi atajua yeye Alex. Nitajua mimi na mwanangu tutamalizana vipi. Hivyo.
Na hili unalozungumza mama ni jazba tu zinakutoka au unamaanisha?
Yaani nimechoka. Yaani nimechoka, kiufupi nimechoka kwa sababu kachamba na chamba kila kukicha matusi anjie nyumbani kwangu anchambe, lakini mi bado nilijishusha namfuata yeye ili tuitafute suluhu. Yeye mwenzangu suluhu haitaki. Kila kukicha maneno, maneno, maneno uko uko mitaani. Kwa nini eh?
Lakini mama, huoni kama unamuonea kwamba kwa sababu nyumba ni ya kwako ndo umpe upofu mjukuu wako?
Nimechoka. Ndio maana nimesema hivi, nimpe nisimpe. Ndio maana nimesema pale atoke, tupunguze mambo yasiwe mengi. Nimesema fanya nini?
Atoke.
Atoke, mambo yasiwe mengi. Hebu akaishi kwenye mji wake huko, alafu tuangalie nini kitakachoenda.
Okay.
Kama yule mjukuu atajitambua mimi bibi yake, atakuja hapa kwangu, tampokea. Lakini sio mama mtu.
Kwa nini?
Mama mtu jamani, nimesema sitaki. Narudia tena, sitaki hata kumuona.
Mama, kwa nini usingemfukuza akirudi mumewe Alex? Na umfukuze sasa hivi ajue anaenda wapi?
Ndio maana nimesema hivi, nampigia simu mwanangu. Kwani hata kwenda kwake niliwasiliana na mtoto wangu. Ndio kisa cha kwenda kwake. Hivi mimi kwake wala nisingekwenda. Mama nenda jishushe, nenda. Nikajishusha nikaenda.
No.
Kwani mimi tambalala deki? Kila siku anidekie mie? Sitaki, nimechoka.
Lakini mnachokifanya hii familia naona kama mnakikosea, kwa sababu mwanao Batuli naye anakuja anagombana, wewe pia naye unakuja, lakini
Kwa mdomo wake. Mbona Roda amtukani? Mbona Glory haenda akamtukana? Kwa mdomo wake. Kwa sababu yeye hao sisi ndo anatuandama na tushumu wachawi. Mimi na mwanangu ndio kisa cha ugomvi. Kwa nini hao wengine wawili wagombani? Wenzetu sio wachawi. Sasa basi atuache na uchawi wetu, anang'ang'ania familia ya kichawi ya nini?
ni kama anajihami, yani hayo mnamfanyia nyie yanamuumiza, kwa hiyo anajihami.
Mchawi yeye mwenyewe. Mchawi yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Na alisema mnataka kurudisha likotoka, matokeo yake yale. Leo kapofuka macho, kesho atavunjika kiuno na wanga wake.
I say, unajua ninacheka utazani ni madhuri, lakini kiuhalisia ni mambo fulani ambayo yanasikitisha, kwa sababu kwanza huyo binti mwenyewe analia afu anasikitika, hana cha kufanya.
Inachosha swa. Analia unafiki.
No, analia kwa haya ambaye anamtokea.
Analia unafiki.
Kwa sababu ukiangalia mpaka namna ya kuona vizuri haijarudi, ni kwamba bado anaona, lakini bado haijarudi hali ya kuona vizuri, halafu bado umwambie atoke.
Atajijua mwenye na uchawi wake. Atoke tu aende kwa mjomba wake wakaangiane vizuri.
Okay mama, toka kuwa kwako, ulishawahi kupata mkwe ambaye anakuambia ukweli kama huyu anavyokuambia Latifa?
Mimi Latifa niambie ukweli. Mimi Latifa ananitusi. Mimi Latifa ananitusi, ananiambia ukweli, ananiambia ukweli kama upi?
Ni kama huu kwamba wewe mama ume
Ukweli wa wazazi kaja kutetea habari za kishirikina, ushirikina, ushirikina umetawala. Mimi maisha yangu nilikuwa sina. Kaja kutetea habari za ushirikina, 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 kila kukicha ushirikina. Ukweli angekuja angekaa, mama, nataka mradi huu tufanye hivi, tuwezeshane, tupambane na maisha. Kazi iendelee. Sio hii kila kukicha wanga, kila kukicha wanga. Hata wewe mwandishi wa habari hivi kuweza kupokea habari za kila kukicha uchawi, uchawi, uchawi tu. Hamna maendeleo yoyote. Uchawi hivi ningekuwa mchawi mimi ningejenga.
Ningekuwa mchawi mimi wale watoto ningewazaa wakawalea. Uchawi huo kwangu aliouona yeye uchawi upi? Uchawi katoka na alikotoka huko akataka kuleta ndani kwangu, kwangu pazito.
Kumbe ni pazito mama.
Kwangu pazito, mtoto mwenzio mkubwa mwenzio.
Ah, ndio maana bwana, kumbe ni pazito.
Kwangu pazito. Wala haniwezi kunichezea mimi.
Ndio maana bwana Latifa mnagombana naye.
Mimi hanichezei.
Akse, msema no kwamba ni kwako.
Hanichezei hata kidogo. Sasa sinjaribu kabisa. Ataumia bure, mwisho wa siku atanyoka huyu.
Okay, sawa. Na Batuli yuko wapi?
Batuli yuko kwenye mishe zake huko.
Ah, yeye hajataka kuweza kuambatana na wewe siku ya leo.
Yuko kwenye mishe zake.
Kwamba mmepangana kuja Zamzam.
Yuko kwenye mishe zake huko. Si hapa nyumbani kwetu bwana, muda wote tunakuja, wala hana jeuri ya kutupangia sisi.
Ase.
Jeuri kwa mumewe.
Sawa, naona umetandika mkeka vizuri, umekaa kabisa nje kwa mwanao na umefukuzwa.
Mi kwangu, hapa nyumbani kwangu, hii nyumba yangu.
Unatoka saa ngapi sasa?
Sasa hivi tunajiondokea zangu. Mimi nimekuja kumuona. Kashindwa, tumenini labda nitaipata suluhu, suluhu sikuipata, mimi narudi nyumbani kwangu. Kitakachofuata hapa kuwasafisha nyumba yangu, waondoke, amsubirie mumewe. Na along'ang'ana huko kurudi hataki, anakwepa majukumu yake, badala arudi hapo ya Alex tupambane, tujue tunafanyaje. Mwanangu naye kila siku yeye bize kazi, si kitu gani kimepanda kimeshuka, ananichosha naye mpaka basi.
Lakini kazi ni uti wa mgongo mama, hata wewe unajua.
Hata kama hivi wewe nyumbani kwako kuna migogoro, kila kukicha mamako na unashinda hata kwamba ruhusa kazini wiki moja ukae, hata yeye mwanangu anayachangia haya kuyakuza.
Okay, sawa. Wakati tunaelekea mwishoni mama, maana naona sitakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza. Hivi unavyotaka aweze kutoka na ana ujauzito, hivi akitokea ametoa ule ujauzito, utajisikiaje?
Hiyo kama imetoka mimba kudra Mwenyezi Mungu. Kama kaitwa kusudi mwenyewe atajijua mwenyewe. Kuama kwa nyumba wangapi wanahama kwenye majumba na mimba zao? Hiyo ndio wa kwanza. Iwe pointi hiyo.
Lakini ni damu yako ile, ni damu yako.
Hiyo sio pointi kwangu.
Najua Latifa unaweza usimpende, penda kilichomo tumboni mwake basi.
Siwezi kwa sababu ya yeye mwenyewe. Kile kilicho tumboni kimebebwa na yeye, yeye ndio kichefuchefu. Unabebaje kwa mfano?
Ndo kichefuchefu.
Vibaya mno. Tena jinsi anavyonichefua ndani ya nafsi yangu. Sitaki hata kumuona.
Ase, mambo ni mazito sana, mambo ni mazito sana, yani hata nikisema ni yaongee sidhani kama nitayamaliza hapa.
Hapana, kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Alex kaniletea balaa ndani ya nyumba.
Hujawahi kupata mkwe kama huyu?
Hapana, katika maisha yangu. Na wala sitegemei kwanza.
Okay mama, mimi naomba nikuache kama una maneno machache ya kuweza kuzungumza labda.
Mimi maneno yangu atoke tu kwenye ile nyumba.
Ndio.
Ikiwezekana aende akakae kwao, amsubirie mume mpaka wakirudi wajue watafanyaje. Lakini kwenye nyumba yangu atoke. Nimemaliza.
Basi mimi nakwenda kumwambia atoke sasa hivi.
Mwambie atoke.
Jibu atakuletea mwenyewe au tukuletee sisi?
Vyovyote tu. Mimi mbona simuogopi yule? Mimi simuogopi hata kidogo yani.
Umuogopi na
Mimi mwenyewe sijalegea. Kwa hiyo simuogopi hata kidogo.
Sawa sawa mamangu. Mimi naomba niondoke, naomba tukuache bwana, ili upate muda wa kupumzika.
Nashukuru. Nashukuru, karibuni.
Okay, asante sana.